Leo, kesho, pamoja na PSSSF.
Karibu kwenye mwendelezo wa vipindi vya Hii Ndiyo PSSSF, vikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba unaijua PSSSF kwa undani kabisa. Na leo tunaangazia moja ya majukumu ya mfuko huu.
Jukumu la nne la mfuko ni kulipa mafao, na hapa mfuko unalipa mafao ya aina mbili, mafao ya muda mrefu na mafao ya muda mfupi, na mafao yote haya yanalipwa kwa mujibu wa sheria. Sheria imetaja namna ya kulipa mafao haya na ni wajibu wa mfuko kuzingatia sheria, na ndio tunachohakikisha kwamba mwanachama anapostaafu basi analipwa mafao stahiki kwa mujibu wa taratibu zilizopo na kwa mujibu wa sheria.
Cha kwanza kama tunavyofahamu, mfuko huu una mafao 7 ambayo yako kwenye sheria yake, kwa hiyo ndio yanayoongoza nani alipwe na analipwa kitu gani. Na mafao haya yanalipwa kwa sababu unapokuwa kwenye masuala ya hifadhi ya jamii, vile vile ndani yake kuna bima. Kwa hiyo kuna majanga, na majanga hayo ndio yanasababisha mwanachama aweze kulipwa. Kama tunavyofahamu, najua fao kubwa ambalo wengi wanalifahamu ni fao la kustaafu ambalo tunasema mafao ya pensheni. Kwa hiyo pale mwanachama anapokuwa amestaafu atalipwa mkupuo, na baada ya kulipwa mkupuo ataanza kupata pensheni. Lakini vile vile kuna mafao ya ulemavu pale mwanachama anapokuwa ameumia akiwa kazini na akashindwa kufanya kazi, basi mwanachama huyo naye kama amechangia miaka 15 atalipwa mafao ya mkupuo na baadaye ataanza kupata pensheni. Lakini vile vile kuna mafao ya kifo, na mafao ya kifo yanalipwa kwa mwanachama ambaye amefariki akiwa kazini. Mwanachama huyo akishafariki akiwa kazini, naye analipwa mafao. Sasa inategemea kama akachangia miaka 15 basi atalipwa yale mafao ya kifo, na baada ya hapo kuna fao lingine tunaita mafao ya wategemezi, survivors benefits. Haya ni mafao wale ambao wanufaika, wale ambao ni warithi wake, wale watalipwa.
Pensheni ya uzeeni kwanza lazima kama wanachama wetu lazima tujue kwamba pensheni ya uzeeni inalipwa kwa yule mwanachama ambaye amestaafu kazi aidha kwa mujibu wa sheria, yani kwa miaka 60 ya umri, ama amestaafu kazi kwa hiari kuanzia miaka 55. Lakini vile vile hapa muhimu zaidi tusisahau kwamba kuna wanachama wengine ambao kutokana na masharti yao ya kazi umri wao wa kustaafu ni tofauti na huo, na wao vile vile watalipwa wakitimiza vya masharti yao ya kazi ama ya ajira katika umri wao wa kustaafu. Kwa mfano maprofesa ama majaji wa mahakama ya rufaa au wenzetu wa polisi, wao wana masharti kidogo tofauti na hayo ya umri wa kustaafu. Lakini vile vile muhimu zaidi, mwanachama huyu ili apate fao hilo ni lazima awe ametimiza sio chini ya vipindi ama miezi 180 ya uchangiaji katika mfuko. Na huyu mtu pindi atakapotoka kazini analipwa nini? Huyu mtu pindi atakapotoka kazini ana malipo ya aina mbili. Yaani ana malipo ya mkupuo and then atakuja atalipwa malipo ya pensheni ya kila mwezi, ambayo kwa kanuni yetu hii mpya sasa ambayo imeboreshwa zaidi ni atapata wastani wa asilimia 33 katika yale malipo yake ya mkupuo badala ya ile 25 ya awali, na katika pensheni ya kila mwezi ndio imeboreshwa zaidi, kwa maana atakuwa anapata wastani wa asilimia 67 ya malipo yake yote. Lakini vile vile kuna kitu muhimu ama kizuri zaidi ambacho kimeletwa na sheria yetu mpya, tunaita ni pensheni iliyoahirishwa. Kwa maana utakuta kuna wale wenzetu wengine kwa sababu moja ama nyingine, ana vipindi vya 80 vya uchangiaji lakini hajatimiza umri wa mchangiaji, lakini mtu huyu aidha amepata uteuzi kwa nafasi ya kisiasa, aidha amekuwa amepunguzwa kazini kwa maana ya kuwa retrenched, ama ofisi yake imefutwa haipo tena, ama ofisi yake inafanyiwa maboresho ya kimuundo ama ya kiutendaji. Kwa hiyo hawa sasa watalipwa nini? Sasa kwa sheria hii mpya ambayo iko vizuri zaidi ni kwamba huyu mtu mwenye sifa hizo ambazo nimezitaja hapo, yeye atalipwa ile kinua mgongo ya mkupuo, alafu yale malipo yake ya pensheni ya kila mwezi yatasubiri mpaka pale atakapotimiza umri wa miaka 55. Kwa hiyo atalipwa mkupuo leo anapotoka kazini, na baadaye atakuja kulipwa ile pensheni ya kila mwezi atakapotimiza umri wa miaka 55 ama ule muda wa kustaafu kwa hiari. Vile vile katika mafao yetu ya muda mrefu tuna pensheni ya ulemavu. Pensheni ya ulemavu hii inalipwa kwa mwanachama yule ambaye amepata ulemavu akiwa kazini.
Lakini kitu muhimu sana cha kuondoka nacho hapa ni kwamba huo ulemavu usiwe umesababishwa na sababu za kikazi. Huo ni ulemavu ambao ameupata na yule mtu hawezi tena kuendelea na kazi, lakini usiwe umesababisha na sababu za kikazi. Kwa maana kama tunavyojua siku hizi wapo WCF ambao wao sasa kama ulemavu umesababishwa na sababu za mazingira ya kazi, wao wataendelea hapo. Na hii inalipwaje? Hii inalipwa tu pindi pale ambapo mwanachama atakapopata ule ulemavu, na kanuni yake ya ulipaji hii ni kama vile atachukuliwa kama amestaafu siku hiyo na atalipwa ile mkupuo na ile pensheni vile vile kila mwezi atakuwa anaipata. Tuna pensheni nyingine katika ile muda mrefu, tunasema kuna pensheni ya warithi. Pensheni ya warithi hii ni pensheni aina gani? Ni pensheni ile ambayo mwanachama wetu anafariki akiwa yupo kazini. Mwanachama akiwa yupo kazini, basi na hivyo tutaangalia mazingira yake ni kwamba je, wakati anafariki huyo mwanachama alikuwa amechangia kwa kipindi gani? Je, alikuwa na zaidi ya miezi 180 au chini ya miezi 180? Lakini iwapo yule mwanachama wetu atafariki akiwa kazini na atakuwa amechangia kwa zaidi ya miezi 180, naye ana malipo, atakuwa na malipo ya aina mbili, ama wategemezi wake watakuwa na malipo ya aina mbili. Kwa maana watakuwa na malipo yale ya mkupuo na alafu watakuwa na malipo yale ya pensheni ya kila mwezi. Sasa basi, katika yale malipo ya pensheni ni watu gani ambao watakuwa wanastahili kulipwa hayo malipo ya pensheni? Basi yale malipo ya pensheni tutayalipa kwa mjane au mgane, tutayalipa kwa watoto wa marehemu, na iwapo mgane au mjane hayupo, basi na maana utalipwa watoto wa marehemu, na iwapo mgane hayupo wala watoto wa marehemu hawapo, maana yake hayo malipo sasa watalipwa wazazi wa yule mwanachama wetu. Na kama nilivyosema awali kwamba malipo yake ama kanuni ya ukotoaji wa malipo hayo ni sawa sawa na ile ambayo amestaafu kazi kwa yule ambaye amechangia zaidi ya miezi 180. Lakini je, kwa yule ambaye amechangia chini ya miezi 180 tunamlipaje? Na yeye atalipwa, lakini malipo yake ama utaratibu wake wa malipo uko tofauti kidogo. Kwa maana yule atalipwa malipo ya mkupuo maalum ambayo yenyewe yatakuwa ni sawa sawa, ni aidha kuna vitu viwili kwamba ni aidha alipwe michango yake ukijumlisha na faida, ama alipwe mshahara wake wa mwaka. Kwa katika haya malipo mawili tunaangalia kipi kilicho juu ama kilicho bora zaidi ndicho atakacholipwa ama atakacholipwa wategemezi wake.
Haya mafao yote niliyotaja mwanzo ni mafao ya muda mrefu. Tuna mafao ya muda mfupi vile vile. Na mafao ya muda mfupi, tuna fao la kwanza ni fao la ugonjwa. Pale mwanachama anapokuwa mgonjwa akiwa kazini, nayo kuna fao lake. Lakini fao la pili ni kukosa ajira. Mwanachama anapokuwa amekosa ajira kwa kutegemeana sasa, kama ameshachangia zaidi ya miezi 18, tunamlipa mshahara wake, theluthi moja ya mshahara wake kwa miezi 6. Na kama yuko chini ya hapo, tunalipa nusu ile ya michango yake analipwa. Na wanachama hawa tunasema akishalipwa anasubiri miezi 18 mingine. Kama hajapata ajira, then anahamisha michango yake kwenda kwenye mfumo wa hiari. Baada ya kwenda kwenye mfumo wa hiari, sasa hapo anakuwa na hiari, aidha achangie, aendelee kuchangia au alipwe kile kilichopo, anaweza akakidai akalipwa. Lakini fao lingine ambalo tunalo kwenye mafao ya muda mfupi ni mafao ya uzazi. Haya wanalipwa wakina mama wanaojifungua.
Naitwa Naira Mang'ana, ni afisa mafao mwandamizi katika mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yani PSSSF. Mfuko wa PSSSF unatoa fao la uzazi kwa mujibu wa sheria au maternity benefit. Fao hili linatolewa kwa wanachama wanawake, na pia mfuko umetoa sifa mbalimbali za wanachama ambao wanaweza kupata au wanastahili fao hili la uzazi. Ili mwanachama wetu aweze kupata fao la uzazi inabidi awe na sifa zifuatazo.
Unatakiwa umechangia si chini ya miezi 36 na ndani ya miezi hiyo miezi 12 iwe na michango kabla ya ujauzito. Hivyo mwanachama aliyejifungua anatakiwa apeleke nyaraka zake kwenye ofisi zetu ambazo zipo kwenye mikoa yote Tanzania. Anatakiwa awasilishe nyaraka zake ndani ya siku 90 baada ya kujifungua. Mfuko unalipa mshahara wa mwezi mmoja kwa wanachama waliokuwa na mishahara chini ya milioni 1. Na kwa wanachama ambao wana mshahara zaidi ya milioni 1, kwenye fao hili la uzazi mfuko unalipa milioni 1.
Mwanachama atalipwa mizao minne au katika uzazi mara nne. Haijalishi kwamba ame uzao mmoja na mwingine labda amefikisha mwaka mmoja au miaka 2, mradi awe amejifungua watoto wanne, mfuko utamlipa fao. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana wanachama wetu. Tuna wanachama wengi ambao wako huko kwenye mataasisi hawajui kwamba mfuko unatoa fao hili. Ningependa kuchukua fursa hii kuwataarifu kwamba mfuko unatoa fao la uzazi. Kwa hiyo pale wanapopata baraka kupata mtoto, basi tunawakaribisha sana waje kuomba fao hili ambalo tutawalipa kwa wakati. Kwa sababu mfuko wetu ulirithi wanachama wengine kutoka mfuko wa NSSF, wanachama hawa hata kama walitokea katika mfuko wa NSSF, mfuko bado utaendelea kuwalipa mafao yao, kwa sababu katika kuhesabu vipindi vyao vya ile miezi 36 tutakonsida vipindi ambavyo wamechangia katika mfuko wetu, pia vipindi ambavyo walichangia katika mfuko wa NSSF. Mradi tu ifike kile kipindi cha miezi 36, basi mfuko utaendelea kuwalipa mafao yao kama kawaida.
Bila shaka ungependa kupata uhakika juu ya nani haswa anayepaswa kurudisha fomu za maombi ya fao hili.
Napenda kusisitiza kwamba mwajiri ndiye anayepaswa kurudisha fomu hizi katika mfuko. Mfuko haupokei fomu kutoka kwa mwanachama mwenyewe, bali unapokea fomu ambazo zinawasilishwa na mwajiri, na mwajiri anatakiwa azi dispatch. Kwa hiyo tunapenda kusisitiza sana waajiri pale wanapokuwa wamepokea fomu za wanachama wajitahidi waziwasilishe ndani ya zile siku 90 ambazo mfuko umetoa kwamba ni za uwasilishaji wa fomu. Kwa maana kwamba fomu zinazowasilishwa zaidi ya siku 90, kwa kweli mfuko hautawajibika kupokea fomu hizi, zitarejeshwa kwa mwajiri na hatimaye zitarejeshwa kwa mwanachama. Kwa hiyo tunaomba mwanachama ambaye anaomba fao hili, mwajiri ambaye anapaswa kurudisha fomu hizi katika mfuko, wazingatie kabisa zile siku 90 ambazo tumezitaja.
Kwa majina anaitwa Stefano Andrew Ndali, ni afisa wa mafao katika idara ya payroll. Na moja ya fao ambalo tunalitoa ni fao la kukosa ajira, ambapo fao hili hulipwa kwa wanufaika wa fao hili kila ifikapo tarehe 25 ya kila mwezi. Na tunalipa kwa namna gani basi? Kwanza, mwanachama lazima awe amekizi vigezo vya kulipwa fao hilo la kukosa ajira, ambapo kigezo cha kwanza ni lazima awe amechangia kwa miezi isiyopungua 18. Kigezo cha pili, mwanachama huyu awe amefikia ukomo wa ajira yake au amefikia ukomo wa mkataba na kwa sababu nyingine zozote zinazopelekea yeye kutokuwa katika ajira, sababu nyingine zote isipokuwa kuacha kazi kwa hiari. Lakini pia kigezo kingine ni mwanachama lazima awe Mtanzania. Kigezo kingine na cha muhimu ni lazima mwanachama huyu athibitishe pasipo mashaka kwamba amekosa ajira sehemu nyingine kwa kipindi husika. Tunalipa kwa namna gani basi? Mwanachama huyu atapigiwa hesabu na kigezo cha kulipwa fao hili la kukosa ajira ni asilimia 33.3 ya mshahara ambao amepokea kwa mara ya mwisho. Na mwanachama huyu atalipwa mfululizo wa miezi 6 kama nilivyozungumza awali. Pesa hiyo itaingizwa moja kwa moja katika akaunti yake tarehe 25 ya kila mwezi kwa muda wa miezi 6.
Kuwa mfuko unaotoa huduma bora zaidi za hifadhi ya jamii Tanzania. Hiyo ndiyo dira yetu sisi PSSSF, PSSSF. Leo, kesho, pamoja nawe kama familia